Wa BTV tunaendelea na hapa nimekutana na Joyce Msengi, moja kati ya waimbaji wazuri kabisa katika kundi la Rhema Worship. Nataka kusikia kutoka kwake, labda anazungumziaje kuhusiana na swala la tarehe 2 mwezi wa 4, siku ya sifa ambayo mmeiandaa katika kanisa hili la Arusha mjini hapa Arusha.
Ya, tumeandaa ibada ya kusifu na kuabudu kwa maarufu tunaita Shabash Praise. Sifa na kuabudu, tunashirikisha watu kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, kwa sababu hii watu wengi wanaikosa makanisani, ya kwamba kupata muda mrefu wa kumwabudu Mungu, kupata muda mrefu wa kumsifu Mungu. Kwa hiyo tunatoa fursa hii kwa watu kuja kujimwaga mbele za Mungu, kumsifu na kumwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu.
Dada Grace ananiambia Dada Joyce ananiambia ni kuja kujimwaga katika uwepo wa Mungu mahali hapa.
Joyce.
Nataka uniambie ni kitu gani unahisi kitakuwa tofauti katika ibada hii na ibada nyingine zilizopita, labda nini unafikiri kitakuwa tofauti hasa?
Kabisa. Ibada hii tunavyoisikia ndani itakuwa tofauti kwa sababu ya slogan yetu ambayo tumesema Yesu tunakupenda. Ninaona uwepo mkubwa. Ninaona uwepo mkubwa ambao watu kuna uponyaji, kuna kuhuishwa, kuna watu kuokolewa. Ya kabisa.
Na neno la mwisho labda ambalo ungetaka kumwambia mtazamaji wa BTV anayekutazama hivi sasa?
Karibu tumwabudu Mungu, karibu tumwambie Yesu tunakupenda. Mtu wa namna yeyote ambaye hajaokoka tunamkaribisha, kwa sababu kuliko mbali na kuimba tu, tunamsifu Mungu katika ustadi. Kwa hiyo kuna kuburudishwa pia. Kwa hiyo tutasikia burudiko mbali na kumwabudu Mungu, watu wataenjoy, watu watafurahia, watamchezea Yesu. Tofauti na kwenda kwenye makumbi mengine ya kucheza na nini, kuchezea kitu ambacho ukifahamu. Ni bora kuja mahali hapa kumpa Mungu dhabihu.
Ni bora kuja mahali hapa kumpa Mungu dhabihu. Tutajimwaga hapa, usikose mtazamaji wa BTV. Alikuwa ni Joyce akizungumzia swala la nyimbo za kusifu na kuabudu zitakazokuwa zikifanyika moja kwa moja kupitia kundi la Rhema Worship tarehe 2 mwezi wa 4 hapa Arusha mjini au maarufu kama Kimahama. Usikose, fuatana nasi na kisha kwamba ukosi siku hii njema kabisa ambayo watumishi wa Mungu wameandaa kwa ajili yako. Hii ni BTV.
Asante.